Yo, mambo vipi washikaji director T-ROMMyX, I hope mko vizuri, mko poa sana. Leo nina kama wito au sio malalamiko. Kwa mtu anasema malalamiko, hapana. Unalalamika kitu ambacho umefanyaje, labda ulistahili kupewa, haujastahili kupewa. Mimi leo nina kama wito kwa hizi kampuni tatu au nne. Tecno, Infinix na Itel. Hizi kampuni tatu zimekuwa zikifanya vizuri sana nyumbani Tanzania, na which mimi na appreciate. Smartphone yangu ya kwanza kununua kwa pesa nyingi ilikuwa ni Tecno. Umeona eh? Ilikuwa ni Tecno. Sasa hivi nimeswitch. Niko nafanya content. Nashauri sana watu wanunue kamera kwa ajili ya kufanya kazi zao za production. Lakini ukipiga mahesabu ya kamera, kamera na cost kama kamera nzuri inaanzia shilingi milioni 3.5. Hapo umepata kamera. Hizi za milioni 1 sio 900,000, nyingi ni used, nyingine ni refurbished. Kwa hiyo ni kamera ambayo utakaa nayo miezi 6, baada ya mwezi wa saba umeliwa. Umeona? Sio kamera nzuri. Kampuni ya Itel, niweka vizuri, nimepata vizuri hapo. Kampuni ya Itel iliwahi kunicheki DM yangu, ikanitumia message DM, ikaniambia tunapenda content zako, tunataka tukupe simu ujaribishe kuitumia na utupe feedback zako. Wow, nilikuwa excited, lakini taarifa ilifika sijui mfano au ni mfano, sio tarehe iliyofika, labda taarifa ifike tarehe 5, alafu mimi nifungue simu tarehe 20. Nifungue taarifa tarehe 5, mimi nifungue simu tarehe 15. Kwa hiyo hata ule muda wa kusema namba nilikuwa nimepewa niwasiliane ili niweze kupata hiyo simu na kufanya review ulikuwa ushapita. Na why mimi nilikuwa niko hivyo, mimi nilikuwa natengeneza tamthilia, kwa hiyo nilikuwa nafanya series, nilikuwa na shoot. Kwa hiyo baada ya kumaliza ile series kule nilipokuwepo, nilikuwa unajua mimi nilikuwa nafanyaga kazi, napenda kuconcentrate na kazi. Kwa hiyo hata ule muda kusema kuingia Instagram na nini, nilikuwa nataka kumaliza kazi ili niwahi nikutane na familia yangu. Huo muda ukisema nianze kufuatilia simu, nianze kusubiri, nitachelewesha kazi ya watu, na pia nikishachelewesha kazi ya watu nitachelewa kurudi nyumbani kwa sababu nimeacha familia iko peke yake nini, unajua sehemu unayokaa kwa hauna backup, alafu watoto wale watatu. Kwa hiyo nikaona nifanye kazi haraka, niwahi nikafanya majukumu ya nyumbani kiuharaka zaidi. Sasa sikuweza kuconcentrate sana niliporudi nyumbani, ndio maana sasa nianze kujibu message moja baada ya nyingine. DM zilikuwa nyingi sana, message za WhatsApp zilikuwa nyingi sana, na kule hata hivyo mtandao ulikuwa unasumbua. Sasa ndio nikakutana na DM hiyo ya kampuni ya Itel. Shout out sana Itel, shout out sana, mimi nakubali sana. But nilivyokuja kupiga simu nikaona washapita na ile offer na wanadili na simu nyingine. Nikajaribu kuwasiliana na watu wakaonyesha ushirikiano mzuri sana, yule admin wakaonyesha ushirikiano mzuri sana, yuko poa na nini na nini, lakini kipindi kile walikuwa washa move na kile kitu. Kwa hiyo baada ya kuwa wameshapita na ile system, wakawa wameenda kwenye system nyingine. Umeona? Kwa hiyo mimi nikashindwa. Sasa lengo lilonileta hapa ni nini? Mimi ndugu zangu, umepindisha simu kidogo, nyosha hivi. Ndugu zangu, kampuni ya Tecno, Infinix na Itel. Mimi ni filmmaker pia ni content creator. Nashauri watu watengeneze video kama mfano na video za comedy za kuchekesha. Nashauri watu wanunue kamera kwa ajili ya kufanya kazi zao za production na nini. Ila sio Watanzania wote. Sasa hii naongea na nyie makampuni. Kama kuna mmoja wa kampuni ataona video hii sawa, nitataja. Na pia nitaomba watu mnaona video hii mwatagi Tecno, mwatagi na Itel, tagini na simu nyingine yoyote ambayo iko hapa Tanzania na inatoa huduma hapa Tanzania, ili mradi waelewe. Mimi niko hapa natengeneza content kwa nashawishi watu watengeneze content. Unajua sasa hivi kumekuwa na content creator wengi, lakini wengi wao hawawezi kununua kamera za hela nyingi. Mtu hawezi kutoa, hana hiyo pesa milioni 3, lakini kupata 400,000, 500,000, 600,000 anaweza. Sasa kwa mfano mimi nimetumia message siku, mtu ananiambia bana, kuna simu fulani ya Tecno imetoka hivi ni nzuri. Mtu anakuambia kuna simu moja Itel imetoka, nataka nikainunue, imesema inauzwa labda 280,000 au 300,000. Hivi ni nzuri kwa video ile simu? Nakuwa na maswali mengi. Kuna simu moja ya Infinix nimeona kashika fulani imepostiwa kwenye page yao, hivi ni nzuri? Mimi nakosa majibu ya hile, na nikajaribu kuwatumia DM hawa wenye hizi kampuni Itel, Tecno na Infinix. Nikajaribu kuwatumia DM, jamani, vipi, kwema kwema, nikatumia DM Nahitaji kutesti hizo simu zenu ili niweze kutoa majibu. Kwa nini nasema hivi? Kwamba mtu anaona kabisa mimi sina uwezo wa kununua kamera. Kama sina uwezo wa kununua kamera, kuna video nilitoaga mimi, nilikuwa nimeshika Oppo nikaonyesha jinsi ya kutumia kushuti video kupitia Oppo. Watu walipenda. Mimi nishashoot music video kutumia iPhone 7. Watu walipenda. Nishashoot music video kutumia iPhone 14. Watu walipenda. Nishashoot music video kutumia iPhone 11 na iPhone 16. Watu wamependa. Sasa kuna mwingine hana uwezo wa kununua iPhone 11 au 13 au 14, lakini uwezo wa kununua Tecno au Infinix au Itel anao. Lakini ataaminiji kama Itel inafanya vizuri kwenye kushoot video? Ataaminiji kama hiyo Tecno ya kwako au Infinix ina shoot video kufanya vizuri? Sasa mimi ndo nimeingia hapo katikati, mimi naingiaje? Mimi nikawa nimetuma DM kwa hizi kampuni za simu, waniruhusu, wanipe simu. Wakishanipa simu nije nifanyie review, nitarekodia movie, nitatengeneza labda shortfilm kutumia iPhone Infinix, iPhone labda, au tuseme nitatumia simu utakaonipa Infinix, nitatengenezea movie, labda Itel nitatengenezea nayo movie, au Tecno nitashutia nayo movie hiyo Tecno yao. Nikishutia movie kutumia Itel au Tecno, majibu yale yatakayopatikana nitaweka mtandaoni, mtu atakuwa ana decide kuona kwamba bana, kumbe hii simu inashoot vizuri. Kama itakuwa haishuti vizuri, which itakuwa ni mbaya, hiyo itakuwa ni sahihi. Lakini kama wewe ni kampuni na unajiamini kwamba unajua product zako zinashuti vizuri, shida iko wapi? Ama admin ambao nimeshatuma DM zangu sana, na hata admin wa Itel tulikuwa tunaongea, lakini sasa hivi hatuongei tena. Umeona, sipati nafasi yani ile kusema tofauti na wenzangu, lakini nikiangalia kuna wenzangu wanapewa tu hizo simu, mtu kazi yake anafungua tu unboxing, baada hapo anaongea ongea maneno mawili matatu. Sio kitu mtu anachokitaka kile exactly. Mtu anataka kuwa photographer kwa kupitia simu. Mtu anataka kuchukua simu aingie nao kitaani afanye apige nao picha. Mimi ndo naingia hapo, mimi nitachukua simu ile, labda kwa mfano kampuni ya Tecno ikiniamini, bana, tunakupa simu hii hapa, fanya review unayotaka wewe. Mimi nitachukua simu, nitaitest namna ya kupiga picha, nitatest namna ya kurekodi video, nitatest namna ya kushoot labda whatever settings zote ninazotumia kushoot, alafu nitakuja na matokeo yangu nitaweka mtandaoni. Ina maana yule mwanafamilia wa kwangu mimi ambaye anataka kununua hiyo Tecno ashutie video, au mwanafamilia yoyote ambaye anataka kujifunza production, hana kamera, ana simu, atapata majibu yale anayoyataka kwamba okay, kumbe hii simu inaweza kushoot video vizuri, kwa hiyo nifanyaje? Ngoja nikanunue hii simu. Hicho ndo ninachotaka kukifanya, ina maana hivyo. Lakini angalizo langu mimi kwamba nishasema nitakapopewa simu kureview siwezi kuirudisha. Nikipewa simu nibaki nayo. Kwa nini? Kuna kucompare, yani kwa mfano leo mtanipa, angalizo ambalo nimetoa ni kwamba mimi mkinipa simu sitairudisha, niachieni nibaki nayo. Kuna siku mtatoa simu kubwa zaidi, pale ndio unajua kufuata comparison kwamba okay, hii iliyotoka ya zamani ambayo tulitoa labda tuseme Camon, labda Camon moja imetoka, mkanipa Camon moja, kesho mkatoa Camon mbili. Nataka kucompare Camon moja imezidi nini, Camon mbili imezidi nini, so niwe nazo mbili. Sasa mkisema nifanye review, baada hapo mnachukua simu mnarudisha tena, kwa maana yake inakuwa nini? So hizo video unboxing tutafanya, hizo review mnazosema nyinyi ambazo mnazotaka nyinyi tutazifanya, tutapost kwenye Instagram. Lakini muhimu mimi nawaza watu wangu wa production wanataka kuona, wanataka kujua namna gani simu zinafanya vizuri kwenye kushoot video, kwenye kupiga picha hivyo. Wanataka kuona kampuni ya Itel simu zao vipi. Kuna mtu anapenda brand, kuna mtu anapenda Itel, kuna mtu anapenda Infinix. Kwa mfano watoto wa kike wanapenda sana Infinix na Tecno, wengine wanapenda Itel. Sijui umeelewa? Yes, hivyo. Kwa hiyo sasa napataje majibu hichi kitu ambacho nachokihitaji? That's why nimetuma sana DM na naomba kampuni za simu kama mnanisikia, kampuni zozote ambazo ziko hapa nyumbani zina run biashara yake nyumbani na zinaweza zikanipa simu kwa ajili ya kurun na kufikiria kufikisha wateja, kwa sababu mimi nikifanya hicho kitu nitaleta wateja wengi wa design. Kuna mtu mwingine leo hii hata kama ana simu tena, lakini ataona awe na simu mbili, moja awe anapigia picha, sababu kuna mara kuna watu, mimi na iPhone mbili, sijui unaelewa, mimi na iPhone mbili na nyingine hii hapa Android ipo, sijui unaelewa hivyo. Kwa hiyo mtu anaona shida, anaona okay, simu yangu hii kwa ajili ya kupigia picha na kushutia video. Kwa hiyo tuwatoe hili soko la watu ambao wanaenda, watu wanabidi wakanunue nazo simu zinazopatikana. Washikaji zangu wana maduka ya iPhone, wananipa sana hizi iPhone kwa sababu wanajua ni rahisi. Kwa hiyo mtu anaona njoo chukue bana iPhone ufanyie review bana, njoo chukue. So lakini iPhone mengi ni mafabrica, mengine ni copy, yamefunguliwa vioo. Ukishaona iPhone ina message yoyote sio genuine, mengi ni mabovu mabovu tu, yanasumbuliwa hivyo. Kwa hiyo mtu unakuwa huna guarantee, lakini mtu kumwambia bana, nenda kwenye duka la Tecno au duka la Itel au duka la Infinix kanunue simu aina fulani fulani fulani, anajua kabisa akija hapa anapewa warranty, mimi sihusiki tena.
Mimi nilichomfundisha kwamba hii simu ina rekodi video 100%, picha 100%, hivyo imemaliza. Kwa hiyo nawaomba haya makampuni ya simu ambayo yote mko Tanzania, kama mtaona video hii, naomba tufanye tu collaborate hichi kitu, tufanye tuweze kusaidia watu ambao wanataka kutengeneza filamu kwa bajeti ndogo, hawana uwezo kununua kamera, waweze kununua simu zenu na watumie simu zenu kufanyia kazi. Napiga hela na mambo mengine yanaendelea. Mimi sina ziada, ni hilo.